Wale wasiojua mpira hawaamini katika kuruhusu goli. Umeelewa? Kwa nini usimpongeze mchezaji aliyefunga goli? Kwa sababu alipata chance akaitumia. Kwa nini usimpongeze? Haya, amefunga goli ngapi? Moja. Kwani Diarra nane kuruhusu goli? Eh? Kwani wakwao hawajaruhusu goli?
Mlisema screen protector Diarra.
Djigui Diarra ni screen protector. Tukiwa tunasema hivyo haimaanishi kwamba hafungi jamani. Diarra ni golikipa bora. Na subirini mpaka kufikia mwisho wa msimu wa ligi ndio mtakuja kujaji ni nani golikipa bora. Kwa sasa hivi yeye kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kwa nini hamzungumzi kwamba Aziz Ki amefunga penalti mbili? Na huku mwanzo mlisema Aziz Ki amekosa penalti kwa sababu ya kuwa na Mobeto, kwamba penalti zina wenyewe. Tunawaambia Dar es Salaam Young Africans kuna utaratibu, mpiga penalti ni mpiga penalti, mfunga magoli ni mfunga magoli. Na tunaomba TFF na bodi ya ligi, TFF na bodi ya ligi, tunahitaji watakapokuwa mchezo wa tarehe 8 watuletee hapa tarehe 8 na Simba. Tunamtaka Simba hapa, hatumtaki Simba Benjamin Mkapa. Wekeni hata kiingilio 40,000. Tunamtaka Simba hapa. Huu uwanja uko safi na salama. Huu uwanja Gusa achia atakula nyingi Simba, nampiga goli 8 hapa. Hapa hapa nampiga goli 8 na ubovu wake. Gusa achia jiweke mwenyewe.
Gusa achia.
Gusa achia jiweke. Watulia kwanza wewe. Watulia. Gusa achia jiweke mwenyewe.
Na huo huo Kizinga, Simba Sports bado hajacheza. Umekaa kama status leo.
Sio startup kama kopa hivi. Wewe unasema nini?
Tarehe 19.
Anasema atajijua mwenyewe. Mimi nimekaa hapo, siondoki. Sitoki. Fanyeni mnavyojua, sitoki. Nimekaa kileleni sitoki. Na sasa hivi kuna baridi. Si ndio mjadala tunasema? Sasa hivi kuna baridi. Kila mmoja achanganyikiwe kivyake. Anzeni kuhangaika namna mlivyohangaika mchezo uliopita kutuhangaikia sisi. Wewe hujasikia asubuhi amekamatwa watu hapa? Wanataka kufanya mambo yao hapa.
Nipe kodi.
Ndio nakwambia sasa. Watu wamekamatwa asubuhi hapa. Wanakuja kuanga mechi, wanahangaika hao. Tulieni, tulishakubaliana. Nyinyi Simba mpo kwenye kujenga timu. Yanga sisi tulishaijenga. Mtachukua mwakani. Acheni tamaa. Tamaa zitakufikisheni pabaya. Dar es Salaam Young Africans. Mtu kala chuma 6. Walishawahi kushinda 6 hapa? Walishawahi kupata goli 6 hapa? Hawajawahi kupata goli 6 kiwanja hichi.
Bado.
Hawajawahi kupata goli 6 katika kiwanja hichi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Unaweza ukaona namna ambavyo mpira ulikuwa unaenda safi. Ametoka Daktari Aucho pale katikati, hakuna dhambi. Unamuona Sure Boy. Sure Boy anavyolitembeza mpira pale. Umeweza kuona kandanda safi hapo. Wewe huja enjoy, hujafurahi kwa pira lilivyopigwa hapo. Nawaambia wana Yanga, popote pale ulipo, viongozi wenu wanafanya kazi kubwa mno. Usijitokeze hadharani ukaanza kulaumu. Kuna mtu ameonekana kilaumu mechi ya JKT. Kwa nini usiwapongeze JKT kwa ubora, kwa namna ambavyo walikuja, kwa namna ambavyo walijiandaa? Wale wasiojua mpira hawaamini katika kuruhusu goli. Umeelewa? Kwa nini usimpongeze mchezaji aliyefunga goli? Kwa sababu alipata chance akaitumia. Kwa nini usimpongeze? Haya, amefunga goli ngapi? Moja. Kwani Diarra nane kuruhusu goli? Kwani wakwao hawajaruhusu goli?
Mlisema screen protector Diarra.
Djigui Diarra ni screen protector. Tukiwa tunasema hivyo haimaanishi kwamba hafungi jamani. Diarra ni golikipa bora. Na subirini mpaka kufikia mwisho wa msimu wa ligi ndio mtakuja kujaji ni nani golikipa bora. Kwa sasa hivi yeye kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kwa nini hamzungumzi kwamba Aziz Ki amefunga penalti mbili? Na huku mwanzo mlisema Aziz Ki amekosa penalti kwa sababu ya kuwa na Mobeto, kwamba penalti zina wenyewe. Tunawaambia Dar es Salaam Young Africans kuna utaratibu, mpiga penalti ni mpiga penalti, mfunga magoli ni mfunga magoli. Na tunaomba TFF na bodi ya ligi, TFF na bodi ya ligi, tunahitaji watakapokuwa mchezo wa tarehe 8 watuletee hapa tarehe 8 na Simba. Tunamtaka Simba hapa, hatumtaki Simba Benjamin Mkapa. Wekeni hata kiingilio 40,000. Tunamtaka Simba hapa. Huu uwanja uko safi na salama. Huu uwanja Gusa achia atakula nyingi Simba, nampiga goli 8 hapa. Hapa hapa nampiga goli 8 na ubovu wake. Gusa achia jiweke mwenyewe.
Gusa achia.
Gusa achia jiweke. Watulia kwanza wewe. Watulia. Gusa achia jiweke mwenyewe.
Na huo huo Kizinga, Simba Sports bado hajacheza. Umekaa kama status leo.
Sio startup kama kopa hivi. Wewe unacheza lini?
Tarehe 19.
Anacheza? Atajijua mwenyewe. Mimi nimekaa hapo, siondoki. Sitoki. Fanyeni mnavyojua, sitoki. Nimekaa kileleni sitoki. Na sasa hivi kuna baridi. Si ndio mtendeni tunasema? Sasa hivi kuna baridi. Kila mmoja achanganyikiwe kivyake. Anzeni kuhangaika namna mlivyohangaika mchezo uliopita kutuhangaikia sisi. Wewe hujasikia asubuhi amekamatwa watu hapa? Wanataka kufanya mambo yao hapa.
Nipe kodi.
Ah, ndio nakwambia sasa. Watu wamekamatwa asubuhi hapa. Wanakuja kuanga mechi, wanahangaika hao. Tulieni, tulishakubaliana. Nyinyi Simba mpo kwenye kujenga timu. Yanga sisi tulishaijenga. Mtachukua mwakani. Acheni tamaa. Tamaa zitakufikisheni pabaya. Dar es Salaam Young Africans. Mtu kala chuma sita. Walishawahi kushinda sita hapa? Walishawahi kupata goli sita hapa? Hawajawahi kupata goli sita kiwanja hichi.
Bado bado.
Hawajawahi kupata goli sita katika kiwanja hichi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Unaweza ukaona namna ambavyo mpira ulikuwa unaenda safi. Ametoka Daktari Aucho pale katikati, hakuna dhambi. Unamuona Sure Boy. Sure Boy anavyolitembeza mpira pale. Umeweza kuona kandanda safi hapo. Wewe huja enjoy, hujafurahi kwa pira lilivyopigwa hapo. Nawaambia wana Yanga, popote pale ulipo, viongozi wenu wanafanya kazi kubwa mno. Usijitokeze hadharani ukaanza kulaumu. Kuna mtu ameonekana kilaumu mechi ya JKT. Kwa nini usiwapongeze JKT kwa ubora, kwa namna ambavyo walikuja, kwa namna ambavyo walijiandaa? Wale wasiojua mpira hawaamini katika kuruhusu goli. Umeelewa? Kwa nini usimpongeze mchezaji aliyefunga goli? Kwa sababu alipata chance akaitumia. Kwa nini usimpongeze? Haya, amefunga goli ngapi? Moja. Kwani Diarra nani akiruhusu goli? Kwani wakwao hawajaruhusu goli?
Mlisema screen protector Diarra.
Djigui Diarra ni screen protector. Tukiwa tunasema hivyo haimaanishi kwamba hafungi jamani. Diarra ni golikipa bora. Na subirini mpaka kufikia mwisho wa msimu wa ligi ndio mtakuja kujaji ni nani golikipa bora. Kwa sasa hivi yeye kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kwa nini hamzungumzi kwamba Aziz Ki amefunga penalti mbili? Na huku mwanzo mlisema Aziz Ki amekosa penalti kwa sababu ya kuwa na Mobeto, kwamba penalti zina wenyewe. Tunawaambia Dar es Salaam Young Africans kuna utaratibu, mpiga penalti ni mpiga penalti, mfunga magoli ni mfunga magoli. Na tunaomba TFF na bodi ya ligi, TFF na bodi ya ligi, tunahitaji watakapokuwa mchezo wa tarehe 8 watuletee hapa tarehe 8 na Simba. Tunamtaka Simba hapa, hatumtaki Simba Benjamin Mkapa. Wekeni hata kiingilio 40,000. Tunamtaka Simba hapa. Huu uwanja uko safi na salama. Huu uwanja Gusa achia atakula nyingi Simba, nampiga goli 8 hapa. Hapa hapa nampiga goli 8 na ubovu wake. Gusa achia jiweke mwenyewe.
Gusa achia.
Gusa achia jiweke. Watulia kwanza wewe. Watulia. Gusa achia jiweke mwenyewe.
Na huo huo Kizinga, Simba Sports bado hajacheza. Umekaa kama status leo.
Sio startup kama kopa hivi. Wewe unacheza lini?
Tarehe 19.
Anacheza?
Tarehe 19.
Atajijua mwenyewe. Mimi nimekaa hapo, siondoki. Sitoki. Fanyeni mnavyojua, sitoki. Nimekaa kileleni sitoki. Na sasa hivi kuna baridi. Si ndio mtendeni tunasema? Sasa hivi kuna baridi. Kila mmoja achanganyikiwe kivyake. Anzeni kuhangaika namna mlivyohangaika mchezo uliopita kutuhangaikia sisi. Wewe hujasikia asubuhi amekamatwa watu hapa? Wanataka kufanya mambo yao hapa.
Nipe kodi.
Ah, ndio nakwambia sasa. Watu wamekamatwa asubuhi hapa. Wanakuja kuanga mechi, wanahangaika hao. Tulieni, tulishakubaliana. Nyinyi Simba mpo kwenye kujenga timu. Yanga sisi tulishaijenga. Mtachukua mwakani. Acheni tamaa. Tamaa zitakufikisheni pabaya. Dar es Salaam Young Africans. Mtu kala chuma sita. Walishawahi kushinda sita hapa? Walishawahi kupata goli sita hapa? Hawajawahi kupata goli sita kiwanja hichi.
Bado bado.
Hawajawahi kupata goli sita katika kiwanja hichi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Unaweza ukaona namna ambavyo mpira ulikuwa unaenda safi. Ametoka Daktari Aucho pale katikati, hakuna dhambi. Unamuona Sure Boy. Sure Boy anavyolitembeza mpira pale. Umeweza kuona kandanda safi hapo. Wewe huja enjoy, hujafurahi kwa pira lilivyopigwa hapo. Nawaambia wana Yanga, popote pale ulipo, viongozi wenu wanafanya kazi kubwa mno. Usijitokeze hadharani ukaanza kulaumu. Kuna mtu ameonekana kilaumu mechi ya JKT. Kwa nini usiwapongeze JKT kwa ubora, kwa namna ambavyo walikuja, kwa namna ambavyo walijiandaa?